Unataka uwe kiongozi ili uweje? Ni nini kinakusukuma mpaka uwe kiongozi? Ikiwa ni ukubwa, umekosea. Ikiwa unatafuta heshima, umekosea. Ikiwa unatafuta pesa, umekosea. Yaani dhana nzima ya kiongozi, nikiangalia tu hilo neno tu kiongozi, pale hakuna cheo. Nikiangalia tu hilo neno kiongozi, pale hakuna ukubwa. Nikiangalia hilo neno kiongozi, kiongozi ni mtu anatangulia kwenye majukumu. Sio mtu anakaa kwenye kiti alafu aheshimiwa. Hapana, kiongozi ni mtu anatangulia alafu wengine wanafuata kupitia kile wanachokifanya. Kwa hiyo ikiwa utaingia kazini, utawafundisha watu wengine kufuate. Sasa wewe ni kiongozi, wewe ni kielelezo. Lakini kama ni kiongozi uko ofisini, umeferi. Kama ni kiongozi tu unasubiria watu wengine ndio watangulie, umeferi, umekosa sifa kubwa. Kwa hiyo maana ya hili neno kiongozi, nikitafuta hapo ukubwa haupo. Kwenye hilo neno kiongozi ukubwa haupo. Kwenye hilo neno kiongozi ubosi haupo. Kwenye hilo neno kiongozi faida haipo. Kiongozi lazima yeye ndiye atoe maisha yake, yeye ndiye atoe muda wake, yeye ndiye atoe nafasi yake kwa ajili ya wengine. Ukubwa uko wapi hapo? Cheo kiko wapi hapo? Hakipo. Kwa hiyo nini kinakusukuma kuwa kiongozi? Je, ni moyo wa kuwatumikia Watanzania? Je, ni moyo wa kuwatumikia watu? Kinachokusukuma uwe kiongozi ni nini? Sasa hiyo ndio uangalie sana. Kama ni kuwatumikia watu, mimi nakutia moyo, songa mbele, endelea, umepatia, hiyo ni sawa. Kama moyo wako ni kuwatumikia watu. Nakumbuka enzi za Mwalimu Nyerere, wakati ule nilikuwa nafahamu, nilikuwa naona mtu yani hata kuwa diwani watu walikuwa wanatafutwa, yani hakuna watu wanagombania kuwa diwani, maana wanajua unapokuwa diwani utatumika zaidi ya wengine, utatabika zaidi ya wengine, utateseka zaidi ya wengine, kwa sababu umeitwa kuwa kiongozi utoe uhai. Lakini leo tunashangaa watu wanakimbizana. Watu, ni nini kinachofanya wanakimbizana? Ni nini kinafanya watu wanasukumana wengi? Ni nini? Basi pengine wanatafuta faida, si kwa lengo la kuwatumikia watu, si kwa lengo la kuwatumikia Watanzania, si kwa lengo la kuwatumikia watu, ni kwa lengo la kutumikiwa. Kama lengo ni kutumikiwa, umekosea. Kama lengo ni kutafuta, umekosea. Lakini kama lengo ni kutumika, ni kutangulia, oh, safi sana, umepatia. Kwa hiyo Mungu akubariki. Wakati huu ambapo tunaelekea uchaguzi, ninaomba Watanzania muangalie hizi sifa, mchague viongozi watakao tuvusha mahali fulani kwenda mahali pengine, watakao hata kama wakiondoka, wakistaafu, wataacha vitu vinaishi, wataacha mambo yanaendelea. Ushauri wangu kwako, kama sifa hizi hauna, ni aheri ujiondoe, maana utasumbua watu, utasumbua watu. Maana kama huna moyo wa kuwatumikia watu, kama huna moyo wa kujitoa kwa ajili ya watu, kama huna moyo wa kuwaunganisha watu, kama huna moyo wa kuwaweka watu pamoja, utasumbua watu. Kwa hiyo ushauri wangu kwako ni heri ujiondoe, ni heri uondoe jina lako. Alafu na kama wewe hizi sifa unasikia ziko kwenye moyo wako, songa mbele, tunakuombea, tunakutia moyo. Mungu akujalie na akufungulie milango, uwe kiongozi, uwasaidie Watanzania. Mungu wa mbinguni awabariki. Mimi ni mzalendo wa nchi yangu, napenda nchi yangu. Ninaitwa Mchungaji Nyakarungu. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Share hii video kwa kadri uwezavyo ili iweze kuwasaidia wengi. Mungu awabariki sana. Asante sana.